Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya PTV Tanzania. Pambe.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kitu ambacho kina make headlines sana kwenye mitandao ya kijamii ni suala la Diamond Platnumz na Zari the Boss kurudiana katika mahusiano fulani hivi. Watu wengi sana wanazungumzia swala hili. Kila kona utakuta watu wengi wakiwa wanazungumzia swala hili sasa kwenye mtandao wa Instagram. Sasa ikawa ni kitu cha maana sana mimi kuingia gitani mradi kudili na watu ambao wanawashabikia hawa watu. Sasa leo niko na sister fulani hapa, lakini nipo na mshikaji fulani, tutapiga story nyingi sana zinazohusu wasanii hawa wawili. Inasemekana kama Zari hivi ameingia Bongo hivi kimya kimya, ni kuja kwa mzee baba Simba Dangote.
Naitwa Angel.
Bwana Angel, jina zuri sana.
Yeah.
Ya, wewe kwa upande wako ni msichana, nadhani utakuwa masuala ambayo yanaendelea ya Zari na Diamond Platnumz nahisi utakuwa unayajua vizuri sana. Kwa upande wako inasemekana kuwa watu hawa wamerudiana tena kwa mara nyingine, wako kwenye mahusiano tena. Angel, unaweza ukasemaje hapa?
Mimi naona sawa tu kwa sababu ni mmoja wapo mshabiki mmoja kwa Zari na Diamond. Mimi naona kwanza wale ni wazazi wamezaa, yaani ukirudiana naona sawa tena kawaida, yani vizuri kabisa. Wanaochukia ni hao wenyewe watu na maneno yao.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naona ni vizuri kurudiana Diamond na Zari.
Yeah. Kitu kikubwa ni kwamba kabla watu hawajajua hizi taarifa za kurudiana, kuna maneno mengi sana ambayo yaliendelea hapa katikati, kuwa kuna clip zilikuwa zinatembea, Zari akiposti sana watoto wa Diamond Platnumz kwenye mtandao wa Instagram, na watu wengi sana kuongea ongea. Wewe unahisi kitu gani ambacho kimesababisha watu hawa wawili kurudiana?
Mimi naona ni chosababisha labda kwa sababu wazazi wamezoeana.
Yeah. Yeah.
Yaani kwanza kushazaa na mtu natural, lazima yani murudiane kwa sababu ni watoto ndio wamewarudisha, tofauti na hao wanawake wengine. Yeah.
Wewe kama ni wewe ungekuwa Zari, ndo Simba kama hivyo nini, karudi kwa mara nyingine ya pili, ungemruhusu ukubali tena kukaa tena kwa mara ya pili?
Mimi ningemruhusu kama watoto wangu.
Inaonekana wewe unamzimia Simba bwana, eh?
Yeah, mimi team Diamond.
Hatari sana. Bwana, kitu gani chingine ambacho huwa unafurahishwa sana kwenye mahusiano ya hawa watu hawa wawili?
Kwanza wamependezeana. Yaani napenda zile soga zao zile za kwenda kula nini, wako na watoto wao wanacheza.
Yeah.
Yaani kitu kizuri, mimi nafurahi na enjoy.
Yeah. Kwa hiyo inamaanisha mapenzi ya Diamond na Tanasha na Wema Sepetu na Mobeto, wewe kwa ni huelewi fulani.
Niko sielewi kwa sababu yani wamekuja tu, wamekuja wameondoka, lakini Zari ndo mama lao.
Labda wewe ni Angel, ni shabiki unasema wa hawa watu wawili. Labda ushawahi kukaa siku moja ukasema dai bana, mimi kutengana kwa hawa watu wawili ni kitu ambacho kimeniuma sana.
Nishawahi na nishawahi kukaa nikasema yani naomba Mungu hata warudiane leo kesho, kwa sababu mitandao yani watu yani kila mtu anadisi Diamond, mara Zari, mara nani, maneno mabaya, makashfu, mara si Diamond nani, lakini nimefurahi walivyorudiana, waendelee hivyo hivyo.
Yeah. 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 Yeah.
Kama ni kweli haya, kama ni uongo tutaona.
Kwa hiyo Tanasha aende moja kwa moja.
Tajua lake.
Na unaona unaongea kwa confidence kubwa sana. Kuna nini hapa katikati ambacho watu hawakijui?
Mimi siwezi kujua. Yaani mimi kama nakijua kama ndio hivyo, kama wamerudiana, kwa sababu nimesikia oh Diamond karudiana na Zari na nini, yani taarifa kama hizo.
Yeah.
Si unajua tena mitandao huaga haiongopi.
Yeah.
Kiongea kitu kimetupia ukweli.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema wewe uongo, ukisema kweli unajua wenyewe. Ila mimi hapa nimefurahi walivyorudiana, waendelee hivyo hivyo. Diamond atabaki kwa Diamond, Zari na wengine watabaki kwa kama hao wenyewe.
Baada ya kusemekana kurudiana na Zari, unaweza kuambiaje Diamond Platnumz kwa mara nyingine katika hili mahusiano haya?
Mimi yani kama mimi naweza nikamwambia Diamond, Zari mama watoto wake, ana Tiffah na nani?
Yeah. Na Nila.
Na Nillan.
Yeah.
Yule mama watoto wake hawezi kuachana hata kama ndo mambo mengine yametokea.
Yeah.
Mbada achane naye yule Zari ndo Zari ndo wa kwake, ndo baada Mungu ndo kampangia mpaka kazaa naye watoto wawili.
Yeah. Yeah.
Bado mama watoto wake na wataendelea hivyo hivyo. Wanaongea waongee, lakini achio.
Kama ikitokea kwa mara nyingine labda watu hao wakatengana tena na sasa hivi tunasikia kuwa wamerudiana, wewe kwa upande wako utachukua hatua gani?
Mimi nitanyamaza kama mshabiki, nitafanyaje tena? Nitaingilia mapenzi ya mtu?
Ama utajisogeza kwa Simba pale Dangote? Mbona unasema unamzimia?
Mimi si mzimi, napenda nyimbo zake. Ni mwanamuziki mkubwa Tanzania. Napenda nyimbo zake. Kwanza studio yake Wasafi naijua, iko Mbezi, Makonde chini, kwa napitaga pale.
Yeah. Yeah.
Kwa Kwa hiyo mimi yani kama mshabiki, yeye naomba tu yani atulie, afanye mambo yake. Maneno yapo tu, kila mtu anaongea, kila mtu anaongea yake dunia hii. Kwa hiyo kama karudiana naye arudiane naye, nawatakia kila la heri.
Lakini maneno mengi anasema kwamba kama Diamond huwa sio mtu wa kudumu sana kwenye mahusiano. Wewe kwa upande wako unaizungumziaje?
Yes, ni msanii mkubwa jamani. Yule ni msanii mkubwa. Kwa hiyo hata kama hawezi kudumu atajua mwenyewe chaguo lake liko wapi. Msanii huwezi kumpangia leo atembee na huyu kesho na huyu, yani itakuwa tu kama Bongo Movie.
Haya, ni msanii mkubwa umesema hapa. Kama Diamond Platnumz anakuja kakuona mtoto mzuri yeye ndio umekaa sehemu fulani hivi, anakuja akasema ngoja niende nikajaribu pale kutia approach zangu pale. Angel, hapo unaweza kuongeleaje hapa katikati? Unaweza ukamuelewa Diamond Platnumz kwa sababu ni msanii mkubwa?
Hapana, kila mtu na choice yake. Hapana, kila mtu.
Hicho kitu hakiwezekani hapo. Oya, sister hapa nahisi kama kamera anaziogopa ogopa hivi. Mimi nataka uzikazie zile kamera zile, alafu uziambie hapana.
Hapana.
Hatari sana. Kwa hiyo Diamond akija akitia mistari yake wewe unachomoa.
Wewe, mimi sio type yake. Type yake ni hao, wakina Zari, wakina nani, Natasha ndo, kina Sepenga.
Wakina Zari. Kwa hiyo wewe type yako ni nani sasa?
Mimi na type zangu mwenyewe. Kila mtu ana type zake anazozitaka yeye.
Alikiba, Harmonize type.
Wewe mwenyewe una type zako.
Wewe type zako Alikiba, Harmonize.
Type zangu nyingine kabisa. Sio kwa wasanii.
Sio wasanii. Unataka mafaza wale, au sio?
Watu kawaida.
Hatari sana. Sasa Sister Angel, mimi nataka kuona neno ambalo unaweza ukatia hapa katikati kuhusu hawa watu wawili. Unaweza kuongea neno gani la mwisho?
La mwisho tu warudi, kama wamerudiana kweli, haya wapendane, waendelee kulea watoto kama hivyo. Sio kila siku maskendo kwenye TV, kwenye mitandao, watoto nao wanaangalia.
Ungependa kumuona Zari akiwa anaishi hapa Bongo na Diamond Platnumz?
Yeah, kama ikiwezekana.
Na ndoa?
Ndoa lazima.
Lakini Zari inasemekana kwamba ni mkubwa kuliko Diamond Platnumz. Unahisi Diamond kweli ataweza kumuoa Zari?
Mapenzi yanaga ukubwa.
Hayana ukubwa. Hatari sana bwana. Sister Angel anakuambia kwamba mapenzi hayana ukubwa, kwa hiyo Diamond na Zari ni wakati wao bwana. Bwana, naona kama mzee kama wasiwasi fulani hivi.
Hapana.
Hatari sana bwana. Kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia kwa mahusiano ya watu hao wawili Diamond na Zari kusemekana kwamba wamerudi kwenye mapenzi tena?
Wanaweza lazima warudiane kutokana, si unajua yale mawala, afu si unajua mawala waachani mshua au vipi? Kwa hiyo kurudiana sisi tunaona kawaida kutokana kwanza washazaa na wana watoto. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu.
Yeah, ndio. Yep. Labda wewe kitu gani ambacho unahisi kilifanya mpaka watu wawili wakaingia tena kwenye mahusiano?
Si ndo kama ninavyokuambia wana watoto, alafu watu kama lazima watakuwa wanapigana simu, wanaongea, wanamisi, kuna vitu wanamisiana yani, si unajua mshua, kwa hiyo lazima kurudiana na kuwa yani kitu cha kawaida sana.
Kwa hiyo unahisi watoto kabisa wanaweza kufanya mahusiano yakarudi tena?
Ya kutokana na mama si anaongea na baba na matumizi si anatuma. Mshua kama chibu kama hivyo, kama endi mzigo si anapiga simu moja. Inawezekana mshua au vipi?
Ingekuwa wewe labda ndo Diamond Platnumz Simba, afu umetengana sasa na ndo Zari nini? Wewe ungeweza kweli kujisogeza kwa karibu, kwa sababu kama kuna maneno fulani ambayo alipita katikati hapa alikuwa ndivyo sivyo, alitupiana maneno fulani ambayo alikuwa kama yanaonekana hayako sawa sawa fulani, lakini sasa hivi tunakuja kusikia tena wamerudiana.
Wewe umkataze mtu kusema mshua au vipi? Na hali ni maneno tu au vipi? Kila mtu anaongea lake, mtu ataongea ile, ataongea ile, ataongea ile, kamtukana Diamond, mtu kamtukana nini, lakini ukweli wenyewe anaujua au vipi mshua? Kwa hiyo huwezi kuingilia mapenzi ya watu hata kama ameachana. Unabidi tu ucheze na pati yako na ujue unafanya nini. Wengine walisema tu matumizi, wengine walisema si hivi na hivi. Kwa hiyo Diamond ni mtu mzima afu anaelewa nini anachokifanya. Kwa hiyo ndio hivyo yani, kama unavyoona ni kaka kadanga karukaruka kwa watu wengine, kaona anamchanganya, karudi kwa mama mwenyewe yani, si unaelewa?
Wewe mahusiano ya mahusiano yapi ambayo uliyafurahia sana ya Diamond Platnumz?
Mahusiano, mimi mahusiano yote anayofanya Diamond Platnumz nafurahia kutokana ni mtu ambaye akipenda anapenda, akiamua kuacha anaacha yani. Yaani akiamua kulipa mabomu analipua kweli yani, si unaelewa? Yani ukimchiti umejutia. Unalipuliwa unatembea.
Kwa hiyo wewe kila unapoingia Simba wewe unapafurahia.
Kokote kutokana na Simba anatoka na kamba bwana, watoto wazuri nini wametulia. Kwani unawachukuliaje mshua yani?
Hatari sana. Mfuatiliaji wa PTV Tanzania, nilikuwa kitani na mashabiki wa Diamond Platnumz na Zari ambao wamezungumzia suala hili la watu hawa wawili kurudiana tena kwenye mapenzi. Kila mmoja ameongea kwa stili yake, na kama inavyosemekana hivi Zari anataka kutoa bongo bwana kwa mara nyingine. Kwa hiyo watu wako makini sana ili mradi kumpokea tena Zari katika mahusiano mapya na Diamond Platnumz Simba. Mashabiki wamezungumza vitu vingi sana. Sasa ili mradi uwe mtu wa kwanza kufuatilia channel yetu na update zetu, bonyeza alama subscribe, kisha kaa kidogo, bonyeza alama ya kengele ili mradi uweze kupata update zetu kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidon. Asante.
Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya PTV Tanzania. Pambe.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.